Alhamdulillahi alladhi anara quluba ibadihi almuttaqin bikitabihi almubin wa ja'ala alqur'ana shifaan lima fi sudur wa hudan wa rahma lilmu'minin. Thumma as-salatu was-salamu ala khatami al-anbiya'i wa ashrafil mursalin fataha bihi a'yuna al-umya wa adhanan summa wa quluban ghulfa. Allahumma salli wa sallim wa barik wa ala sairi al-anbiya'i wa jami'i al-mursalin, amma ba'd. Wazee wangu watukufu, tukiongozwa hapa na mzee wetu Khalifa Mzee Yusuf Mwinyimawe, lakini pia mgeni wetu maalum ukhti yetu aliyetoka Zanzibar na msafara wake, akina mama na akina baba wa mji huu na miji jirani, wanafunzi wenzangu wanamume na wanawake, na wale wahitimu wetu, niwasalimie kwa mara ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli Sheikh Mawe huyu amekuwa na siri kubwa kwangu mimi. Tumefahamiana miaka ya karibuni, lakini amekuwa ni mtu mwenye imani kubwa sana na mimi, hali ya kuwa mimi mwenyewe ninajijua nilivyo. Sikustahiki kuwa mgeni rasmi, lakini mara nyingi mapenzi yanapovuka kiwango, basi hata ndimu unaweza ukaisifia kuwa ni asali. Kwa hiyo nimesimama kutekeleza amri yake na kuyakamilisha yale mapenzi yake na dhana yake nzuri kwangu. Kwa kweli mengi yamesemwa, mengi. Sheikh Mawe huku mkubwa ameongea maneno ambayo mimi nisingeweza kuyasema kwa sababu mgeni, nahofia nikaja nikasema nikawa nikashindwa kusafiri, kwa sababu ukienda pahala kwa wenyeji, na wenyeji wamegawika sehemu mbili, kuna wenyeji wa kazi na kuna wale wenyeji wenye mji. Akifika mgeni anajulikana. Sasa maneno yale makubwa kwa kweli yanastahiki kushikwa, na mimi niwakumbushe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwanza aliteremshiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Huu ndio wahyi wa kwanza, awwal wahyi. Wahyi wa kwanza kuteremshiwa mtume ilikuwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sayyidina Muhammad anaambiwa asome, na hii ikiwa na maana kwamba alilmu hayatul Islam, elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Mji wowote usiokuwa na wasomi, mji huo ni mayiti. Na niwapeni siri moja, mji wowote mkiwaona wachawi wengi, basi hapo wamekosa ilmu nubuwa, wameikosa ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu waliosoma hawana muda wa kushughulika na vitu kama hivyo. Sasa Mtume aliteremshiwa kwanza iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kisha akateremshiwa zile aya tano zilizo katika suratul Mudaththir, ya ayuhal mudaththir qum faanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Nataka hii aya ya mwisho hii, walirabbika fasbir. Kazi ya da'wa ngumu, kazi ya da'wa ugumu wake, watu wa mwanzo ni wale wale watu wako ndio hawakutaki. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume alipokwenda kule Kwa Waraka ibn Nawfal alipopelekwa na Bibi Khadija mke wake radhiallahu anha, waliongea mengi, lakini kisha akamwambia, lakini pamoja na yote Muhammadi, jamaa zako watakutoa katika mji wa Makka. Sayyidina Muhammad akashangaa, akawauliza, awa mukhrijiyahu, watanitoa? Sema naam. Hakuna mtu aliyekuja na hicho ulichokuja nacho wewe akabaki salama. Kazi ya da'wa ni ngumu, inahitaji subra, inahitaji uvumilivu, inahitaji nguvu ya mziada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, Zimamu Salikin Mwenyezi Mungu ataiendeleza, kwa sababu imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isemayo, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla as-samai wal ard hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahri la yusalluna ala muallimi an-nasi al-khair. Inna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, sitaki kuielezea inna kwa sababu vijana wameieleza kwa ufasaha mkubwa. Inna qad wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahla samai wal ard, na wale viumbe waliokuwa mbinguni na waliokuwa ardhini. Ahla, neno ahl linakusanya viumbe wa aina yote. Hatta namla fi juhriha, mpaka sisimizi, mpaka mdudu chungu, mpaka siafu waliokuwa katika mashimo yao. Walhuta fil bahri, na samaki wote walio ndani ya bahari. La yusalluna ala muallimi nnasi alkhair, hawa wote wanamtakia dua, wanamuombea mwalimu anayewafundisha watu kheri. Na sisi tumeshuhudilia. Nataka niseme wallah, mimi katika mambo haya ya ilmu nipo muda mrefu, lakini sijapatapo kumuona mwalimu akawa na ujasiri mkubwa wa kulea watoto wanawake katika jambo lenye fitna kubwa. Hakuna kama kulea mabinti, mabinti ambao leo wamekuwa na ufasaha mkubwa. Sisi tunawajua kule Dar es Salaam kuna watu, mtu akisoma tu ile khutbatul haja anachukua kitabu kile cha Miftah Bab Nikah, akisomeshwa ile ukurasa moja akajua kusoma khutba, kisha kuwa shekhe. Sasa shekhe wa aina huyo ukiwalinganisha na hawa lazima utamdondosha. Sasa hii ni kazi kubwa, si kazi ya kitoto. Kazi hii ni kazi ambayo ndani yake ina msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi watu wa pwani, mimi mtu wa pwani, tunajuana watu wa pwani tulivyo. Watu wa pwani hatuthamini ilmu. Watu wa pwani wavivu katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Shekhe hapa alipokuwa anazungumza, nasikitika katika fikra zangu, ikawa na mimi ninasema mimi ninasikitika, hawa mabinti wamemaliza, lakini usije ukaona ajabu wakaja wakaolewa na mlevi. Yaani baba na mama wanasema kwamba huyu ndiye atakayekuoa. Hawa ni watu maalum. Wazazi wanatakiwa hata hawa wakija wachumba wawaangalie hawa wachumba ni watu maalumu. Uislamu unakubali waolewe, lakini ni lazima waangaliwe watu. Katika fiqhi kuna kitu kinaitwa kufu. Kufu maana yake ni kulingana muoaji na muolewa. Binti kama huyu aliyesoma maalumati kadhaa, kasoma Qur'ani, kasoma ulumu mbalimbali za dini, anakuja tu mtu tu kwa sababu tu wewe baba mama umempenda, unampa binti yako. Maana yake wewe umekwenda kututilia doa katika jamii, umetupotezea askari wetu katika nyanja ya taaluma. Kwa hiyo ni vizuri hata pale ukifika muda sasa, atakiwa mmoja kuolewa, mzazi lazima awe makini. Sayyidina Muhammad anasema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, usimwozeshe binti yako mtu yeyote tu. Kumwandaa binti akasoma akawa na maarifa, alafu akaja kuolewa na mtu ambaye wiki tu maarifa yote yanapotea, Hijabu, shungi, stara anaipoteza. Kwa kweli itakuwa tumewadhulumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akatuacha salama. Wazazi na walezi, kusomesha ni wajibu wetu. Kuna watu wanadhani kwamba mtoto wako anaweza akawa profesa, akawa dokta, akawa engineering, akawa shekhe, kama vile jambo la ndoto, tukalala kaamka shekhe. Hilo halipo. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alipojifahari na elimu na Allah kumwambia nenda Majma al-Bahrain, utaenda kumuona mwamba huko, ililazimika asumbuke. Qur'ani yasema hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Elimu inafatwa, elimu inasumbukiwa. Imamu Darul Hijra aliandikiwa barua na Harun ar-Rashid. Imam Malik yeye hakuwahi kutoka pale Madina tu Rasulillah. Sasa huyu Harun ar-Rashid kwa sababu yeye ni khalifatul muslimin, akamwandikia barua Imam Malik kwamba bwana, toka Madina njoo huko kasri na ikulu unifundishie watoto wangu. Imam Malik alipoisoma ile barua, alichokifanya akageuza upande wa pili, akaandika alilmu yu'ta wala yati wassalamu alaikum. Elimu inafatwa, ilmu haimfati mtu aliko. Na ndio maana hata kwa Dar es Salaam wale wanaokwenda katika majumba ya Wahindi kusomesha, wale watoto wa Kihindi hawawezi kupata elimu kwa sababu kwanza wanawadhalilisha wale walimu. Elimu inafatwa. Kwa hiyo wazazi, watoto wenu ili waweze kusoma, maana yake nyinyi ndiye mnatakiwa musomeshe. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema allimu auladakum bi thalathi khisal, qiraati alquran wa hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti. Wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Kusoma Qur'an ni wajibu wako mwalimu, wajibu wako mlezi. Mwanao ili awe msomi ni lazima ukubali kugharamia ile taarifa. Ni Uswahili ambao dunia leo inatuacha mbali sana. Haiwezekani familia yako yote mtoto teja, mtoto mwizi, huyu changudoa, yani una watoto 10 lakini wote hawa hawana manufaa yoyote wala msaada wowote katika jamii. Hiyo ni hasara. La mwisho nirudi kwa wahitimu na wale talabatul ilmi wenzangu, wanafunzi wenzangu, nirudi kwao. Maukti, mmemaliza leo, lakini mmemaliza hatua ndogo sana. Bado jamii inawategemeeni na ilmu yenu inatakiwa ikuzwe na iendelezwe. Na mimi niwaambieni nyinyi na mashekhe wanaume ni sawa sawa, hakuna utofauti, na hasa katika wakati tuliokuwa nao dunia sasa hivi wanawake ni wengi kuliko wanamume. Ukisoma na ukifanya research, majumba mengi wanaume wamekufa, wanawake ndio waliobaki. Na hawa wanawake hawa wanatakiwa wafikishiwe hii dawa na ujumbe. Watu wa kufanya kazi hiyo ni nyinyi. Mmesoma ili muende mkaitumikie jamii, ni lazima muongeze maarifa yenu. Wanachuoni waliopita wana maneno yao, wanasema la yazalu almar'u aliman ma talaba alilma fa idha dhanna annahu alim faqad jahil. Msomi ni yule ambaye ataendelea kuwa msomi muda wa kuwa anaitafuta elimu, lakini akifika pahala akadhania mimi tayari msomi, faqad jahil, kuanzia hapo huyo ni mjinga. Hii ina maana kwamba kusoma ni jambo la kila siku, kusoma ni jambo endelevu. Nendeni mkaitumikie jamii, nendeni mkasomeshe, nendeni mkaisaidie jamii, lakini wakati huo na nyinyi mnaendeleza kusoma.
Mimi siku zote huwa nakish, napinga. Ukiniambia wewe umesoma bado fiqhia, sijui Dhilalul Bahia, sijui Subulu Salami, sijui umesoma sijui nini ile Muqaddimatul Hadrami, wewe umepata elimu ya awali, hauzingatiwi kuwa msomi. Kuna fununi nyingi katika ilmu hii. Ukisoma katika Irshadul Fuhul ya Imamu Shaukani unaweza ukastaghribu wenzetu waliopita. Imamu Shaukani zile sunanu sita, kutubu sita za hadithi kuanzia Sahih Bukhari, Muslim, Ibn Majah, Sunan Abi Daud, Sunan An-Nasai, Ibn, zile sita zote mtu anasomeshwa, sio kwamba kasikia shekhe anasema msikitini au ziarani, kusomeshwa naklan. Ukiona tafsiri za Qur'an ndio Tabari, Ibn Kathir na tafsiri zingine, kusoma ndilo jambo ambalo linalomfanya mtu ajiamini. Kwa hiyo ndugu zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatangulieni, lakini muendeleze hicho ambacho mlichokipata, na Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atawapeni uwezo huo. Na sisi wengine tujitahidi kusoma. La mwisho kabisa, wazazi wangu na walezi na watu wa mji huu, nyinyi mna neema lakini hamuijui. Nyinyi wazee mna neema katika mji huu lakini hamuijui. Mimi Sheikh Mawe namfahamu yeye na wasaidizi wake, lakini ilikuwa siifahamu Zimamu Salikin. Bwana tunafahamiana muda mrefu na shekhe zangu pale, kina Sheikh Hamisi, kina Sheikh Ahmad, Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad mimi imamu kwetu kule na msikiti kabisa, tena baba yangu. Lakini mimi nilikuwa siku nyingine ninatoroka kwenda kuswali tarawihi nyuma yule bwana. Natoka kwetu msikitini, mimi ndio imamu mkuu, naenda kuswali salati tarawihi kwa yule bwana. Kama alikuwa hajui leo ndo ajue. Mpaka nikawa najua kwamba huyu bwana salati tarawihi raka 20 zote anasalisha yeye. Sikulijua hilo kwa sababu nasikia mimi nakaa mbali, nilikuwa ninahudhuria sala, na kilichokuwa kinanisukuma ni qiraa chake cha Qur'ani. Kwa hiyo nyinyi mna bahati kubwa, mna neema kubwa, lakini neema hii wallah, kama mtaipoteza hamtapata tena neema hii. Neema hii hamtaipata. Tatizo la watu wa sasa sio kuwa na elimu. Tatizo letu sisi vijana wa sasa ni kuitumikia elimu. Tatizo lipo hapo. Sheikh Ahmad huyu anaitumikia elimu, tena anaitumikia elimu kwa nyinyi mliomsomesha. Lakini kama inavyojulikana siku zote nabii hakubaliki kwao. Mimi mgeni rasmi huku, lakini kwa kwetu ni mtu wa kawaida tu. Sababu jamaa fala tu yule. Sasa Ahmad huyu nyinyi mnamuona kwa sababu mmekazaliwa hapa, amekulia hapa, sawa sawa na yale maneno ya Firauni, awalam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, maneno ya Firauni. Unapoikataa neema unaungana na Firauni katika kumkataa Musa alayhi salatu wassalam. Sayyidina Musa alipomwendea Firauni na kumwambia mimi ni mtume wa Allah, akashangaa, wewe awalam nurabbika fina walida, hatukulea wewe hapa, tumekuokota kwenye mto. Walida, walida maana yake siku ya kwanza amezaliwa ndio siku aliyookotwa Musa. Mama yake alimchukua akaenda kumtia katika mto siku hiyo alomzaa. Walabithta fina min umrika, umeishi na sisi miaka kadhaa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, umefanya mambo yanastiriwa hatakiwa kusemwa. Maana hapa kuna kitu kimehifadhiwa hapa. Na tukio hili ambalo Firauni analojigamba nalo ni kwa sababu Musa alimpiga ngumi yule bwana akamuua. Wewe muuaji leo unakuja kutangaza utume. Lakini hii ni neema, tuwatumie vizuri hawa watu. Wallahi miji hii inanaurika kwa sababu ya kazi hii. Mnaona huu mji wenu, nuru hii, nuru ya Dar es Salaam sio ya huku. Niwaambieni siri, nuru hii mnaiona hapa ilikuwa sio huku. Sasa kuwa mji huu umepata baraka hii kubwa, lazima hawa watu waangaliwe, waangaliwe katika jicho la mbali sana, ambalo La kulinda heshima zao, la kulinda kazi zao na kuwaunga mkono katika haya wanayoyafanya. Mwisho, Sheikh Mawe na jopo lako, Allah subhanahu wa ta'ala awapeni subira kubwa, awapeni inaya yake na jicho lake liwaangalie, na insha Allah muda wa kuwa zimamu hii ipo chini ya bendera ya Tariqatul Qadiriya na Tariqatul Shadhiliya haifi. Mwenyewe Sheikh Abdul Qadir asema wa kullu dikun yasihu wa yaskut illa dikuka fa innahu yasihu ila yaumi liqa, kwamba majogoo hawa vijogoo vidogo vidogo vyote vitawika vitanyamaza, lakini Tariqatul Qadiriya, Tariqatul Shadhiliya, Tariqatul Tijaniya, hizi zote kwa sababu zinawaelekeza watu katika njia ya Allah hazifi. Alikuwa amenikumbusha pale kijana wangu alipokuwa anaizungumza tasawuf. Tasawuf ni akhlaq, anasema kwamba at-tasawuf kulluhu akhlaq faman zada alayka bil akhlaq zada alayka bit tasawuf. Tasawuf ni tabia, malezi, malezi. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi, mengi yamesemwa na mimi mpiga kelele, bahati mbaya maarifa yenyewe sina, ila kubwa tuyashike yale ambayo wazee wetu hapo wameyasema. Ukhti yetu ameongea, alipokuwa anaongea ikawa nasema yale ni mazungumzo ya mcha Mungu. Unajua kuna mcha Mungu ukimwona tu anavyozungumza, anazungumza yale maneno ndani ya nyoyo yanakwenda katika nyoyo. Haya ni maneno yenye kuathiri. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri, atusamehe makosa yetu, aiendeleze Zimam na aipe baraka, na vijana wetu waliomaliza masomo subhanahu wa ta'ala awape ilmu yenye manufaa, awape ilmu bora na wajiendeleze katika ilmu, kwa sababu kile walichokipata bado tunakizingatia ni kidogo kwa mujibu wa Qur'ani, wama utitum min alilmi illa qalila wa qul rabbi zidni ilma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.